Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa kuendelea kujifunza mbinu bora za ufugaji wa ng'ombe. Katika video hii fupi tutajifunza baadhi ya kamba ambazo hazifai kwa ng'ombe. Namuona huyu ng'ombe hapa amefungwa kamba kabisa vizuri. Kamba hii hapa. Huu ni mfano wa kamba ambayo ni nzuri kwa ajili ya kumfungia ng'ombe. Unamuona inavyomkaa shingoni. Kamba hii sio rahisi kumuumiza na kumsababishia michubuko. Lakini upande wa huku kuna kamba ambayo haifai. Aina mbili, moja wapo ni hii. Hili ni ganda la umeme ambalo waya wake umetolewa ndani alafu limebakia hili ganda. Hii kamba haifai. Hii kamba inaweza kukuumiza wewe unayemshika ng'ombe. Ikipita kwa nguvu hii inasababisha joto kali sana ambalo linaweza kukuunguza kidole kwa muda mfupi. Lakini pia inaweza kuchubua ngozi ya ng'ombe na kusababisha majeraha ambayo yanaweza kuwa ni chanzo cha kupitisha wadudu wanaoweza kusababisha magonjwa kwa ng'ombe. Kamba nyingine aina isiyofaa ni hii hapa. Unaona hii kamba iliyofungwa. Hii ni chandarua. Chandarua nacho kinaweza kusababishia majeraha kama ng'ombe kwa mfano atakuwa anakimbia kwa haraka na kusababisha hii kamba ipite mkononi mwako kwa nguvu kwa haraka. Inaweza kusababisha joto ambalo linaweza kusababisha mkono wako uungue na pengine kidole kichanike kabisa na kutoka. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kamba ambazo hazifai katika ufugaji wa ng'ombe. Wafugaji ni muhimu sana kuwa na kamba imara kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kumshika ng'ombe wako kwa usalama, lakini pia iweze kuzuia majeraha au ajali kwenye mwili wako na pia kwenye mwili wa ng'ombe. Lakini kamba pia iwe ndefu kiasi kinachotosha kumwezesha ng'ombe kupata majani sehemu ambapo unamfunga, kwa wale ambao wanapenda kuwafunga ng'ombe. Lakini pia kamba inatakiwa iwe nene au pana kadiri inavyowezekana. Kuna kamba za mtindo huu na zile kamba zingine ambazo zinakuwa zina upana mkubwa, mithili ya ile mikanda wanayofungia mizigo kwenye magari makubwa. Jamii za kamba zile pia ni nzuri kwa ajili ya kufungia ng'ombe. Lakini chandarua, maganda ya umeme kama haya hayafai kwa ajili ya kufungia ng'ombe. Ukimfunga ng'ombe vizuri, unaweza kumchunguza vizuri we mwenyewe, lakini pia wakati wa kukamua unaweza kukamua kwa urahisi kwa sababu unakuwa umemdhibiti. Lakini kama kamba ni hafifu, anaweza kaikata na akakusababishia maumivu wewe kwa kukuumiza, kukupiga teke kwa mfano, au kichwa, au anaweza kumwaga maziwa na vitu vya namna hiyo. Pia anaweza kukimbia na kwenda kwenye mashamba au bustani za watu akala mazao na kuweza kukusababishia hasara na pengine kuwa na uhasama na ugomvi na majirani. Kwa hiyo kamba kwenye ufugaji wa ng'ombe sio kitu cha kuchukulia poa. Kamba ni muhimu kwa sababu ya sababu baadhi nilizozitaja, lakini pia ili uweze kumdhibiti ng'ombe wako vizuri. Asante sana kwa kutazama. Ikiwa una swali ama haujaelewa, unaweza kuuliza kwenye sehemu ya kucomment. Vinginevyo, ukitaka kujifunza zaidi, subscribe kwenye channel ili uweze kupata video nyingine mara tu ninapoweka video nyingine. Asanteni sana.